Nimeishiwa pumzi. Hapa nilipo kadomo kangu.
Shogangu, hapa tumecheka lakini ndugu yangu minyoo ndani na gana. Hilo biliani liko wapi ndugu yangu tulisasambue jamani?
Jamani. Subiri kidogo tu ndipo jikoni kuona hivyo.
Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Lelelelelelelele. Oh lo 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 lo. Oh la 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 la. Nilikuja mpaka bushi kukupata we mchumba, nikiamini
Eliza, nimefika kwa kina Bizo sijamkuta, ila nimeacha ujumbe.
Unajua hali kwa nilichomfanyia Bizo, yaani mpaka najisikia vibaya, kwa sababu sio kitu kizuri kabisa. Yaani Bizo nimemfanyia kitu ambacho sawa alinifanyia makosa, lakini hakupaswa kustahili kumfanyia vile. Kiukweli najutia kwa hilo.
Kama vipi wewe achana naye, wewe fanya mambo mengine.
Ali, kuachana na Bizo sio shida,
Jirani, mimi hata sikutoi. Naishia hapa.
Haya jirani, mimi nashukuru. Acha mimi niende bwana.
Haya, ila na wewe uoga wako tu. Mimi wangu hata arudi saizi.
Jirani yangu, naelewa. Lakini tunaheshimu ndoa. Wewe upo kwenye ndoa. Mimi mwenzako mimi niko mwenyewe. Kwa lazima tuheshimu ndoa kidogo kidogo, si unajua tena.
Karibu tena mwaya.
Baadaye nitapika mlenda wa bamia na nyachungu, ile nitaweka na karanga. Sasa si unapendaga mlenda?
Huo mlenda siwezi kuukosa. Nitamtuma yule mfanyakazi wangu atakuja kuchukua.
Basi sawa, hamna shida.
Haya.
Chips za leo tamu shuu.
Unanunua hapo gengine.
Vitamu. Nimesahau shu. Nimepita kule kwa kina Doli. Nimekutana na mkaka huyu. Ni handsome. Kaka ni mzuri, kajazia kifuani, mrefu, mweupe. Oya, hata wewe ungemuona ungemtamani. Nilivyomuona tu kilo kikafanya pa. Kuja kwanza nimalize viazi.
Wewe tamaa hizo zitakuponza wewe. Wewe si una mpenzi wewe Mazanza? Ale unaanza kutamani tamani ovyo. Si ndio hivyo? Huo moyo wako uwe na kabo, umesikia?
Mazanza nani wewe bwana nawe? Hivi wewe unamuona Mazanza na mimi tunaendana? Yaani yule Mazanza yule wa kunipa hela za vijora, si umenielewa? Hela za kikundi, nikitaka kama hivi chips nini, na kuchukua hela pale kwake na kula na mchuna.
Kwa hiyo kuna mwanaume gani sasa hivi na hali hii sasa hivi ilivyokuwa jua linawaka, nakwambia ikifika saa 4 tu mjua huo kama saa 8 atoe hela yake bure bure tu, alafu mchiti kama hivyo aje ajue wewe unafikiria atakufanya nini?
lakini kitu ambacho wewe hapo ukijui, mimi mwenzako na marafiki wa kike, vitu viwili tofauti. Yaani vitu viwili tofauti, yaani hasi na chanya. Siwezi kuwa na marafiki wa kike kwa sababu marafiki wa kike wana hali fulani hivi ambazo sio nzuri. Wa kwanza wambea, pili wagombanishi. Yaani wana kila sifa mbovu. Ndio maana mimi napenda sana marafiki wa kiume kama nyie hivyo, nikikaa na nyie najua hamwezi kunishauri ujinga.
Basi poa, mimi naenda zangu kijiwe.
Haya sawa, mimi nipo zangu ndani hapo, nataka nipike pike nile, si unajua mchana hii. Alafu kingine mama aliagiza matunda. Kwa hiyo fanya mpango hata matunda 2000.
Basi poa, nitampitishia baadaye nitakapokuwa narudi jioni.
Unajua tangu niingie kwenye mahusiano naye sije kutembea naye hata siku moja.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe siku zote hizo anakupa hela zake, anakutimizia kila kitu unachokihitaji, bado hujampa hata mapenzi, si ndio?
Hivi wewe Shu, mimi naanzaje kukudanganya wewe? Nishe kukudanganya hata siku moja? Yaani haki ya Mungu sije kutembea naye hata siku hii moja. Kwanza mtu wenyewe mshamba mshamba. Pili, hela yake yenyewe ya genge. Tatu, hivi unamuonaje? Kuvaa hajui. Viatu vyake vile vile. Mashati akimaliza leo la 300, kesho la 500. Haka namtaka mkaka. Hata jimu haijui yule nikwambie.
Haki ya Mungu. Mimi mwenyewe mwenzangu nilikuwa najiuliza, kidawa huyu rafiki yangu kapatwa na nini huyu? Haki ya Mungu. Yule mwanaume nakwambia urefu urefu, ungepata mimba shoga yangu. Pale mgezani.
Lami.
We mrefu, baba mrefu, mtoto.
Mtoto mkojo asubuhi.
Hey, acha. Wewe mimi sitaki maneno yako. Acha mimi nile chips zangu zishuke, nile zangu nikaoge kama unavyojua. Kwa jirani leo kuna kitchen party. Nitoke zangu mimi huko nikaswampe.
Ndio taratibu. Kama umenunua wewe.
Ziukawona bola we, ukawona bola, ziukawona bola we. Ziukawona bola we, ukawona bola, ziukawona bola we, bola uende. Ziukawona bola we, ukawona, ziukawona bola we.
Huyo mwenzio yuko wapi?
Ah, mwenzangu alikuwepo tulikuwa tunaangalia TV hapa, sasa akachoka, akaniambia mwanangu mimi naenda huku nyuma huku kuzunguka zunguka kwa swampa swampa tu. Nikamwambia basi hamna shida. Na mimi nikaona nimechoka, ngoja nimfuate.
Sasa sikia, chukueni hili mwende gengeni mkapate vitu.
Hivi dada wewe mbona unadharau sana? Wewe hata chembe chembe ya huruma huna wewe. Kabisa mimi saizi na ndevu zangu hizi nichukue saizi kikapu na mwenzangu yule. Kamevunda. Haya twende saizi gengeni kwenda kuemea hivyo vitu. Hapo wewe mtoto wa kike upo, hauna hata aibu. Wewe sisi kwetu kule ni mdogo wetu wa mwisho. Yaani wa mwisho kabisa, na nilikuwa kwenye level mdogo wetu wa mwisho haupo. Hapo saizi unatutuma tuma sisi vitu. Hivi aibu hauoni kabisa wewe?
Yaani maisha ambayo mnataka kuishi nyie mjini, mngebaki huko kijijini. Ila vielele vyenu dada yenu alipoolewa na nyie hapo hapo mmekuja kukaa.
Lizi, tupe ratiba ya leo inasemaje?
Oya, ratiba ya leo mshua kanicheki. Maana tutakiwa tukapokee mzigo unatoka Zanzibar kule baharini, lakini kule micholesho. Kwa katuelekeza sehemu tukakutane. Kwa hiyo mimi na wewe twende hivi, we Blai utamfuata Jay nyumbani kwake. Ukimkuta tutakutana ndichi, wewe Kimbotule tuondoke.
Okay, kula kwa jasho.
Mwanaume lazima azingatie.
Mwanaume lazima azingatie
Kula kwa jasho.
umakini.
Poa poa, basi ngoja nifuate hapo ndichi. Sio msizingue sasa hiyo sehemu nilosema.
Sasa mtafanya kazi gani? Yaani mimi niwapikie, niwadekie, niwaoshe vyombo, nyie mpo tu. Yaani kwenda gengeni tu mnaona kazi. Wewe shika hiki kikapu, mwambie mwenzio mfuate vitu. Tena mfanye haraka.
Toka kule kijijini nishamwambia mzee Amasha. Baba, huku tunakwenda huko, huko la tutapata siku za kwanza kwanza, ila mbele huku mbele tutajuta. Ah, ndo haya hapa yametokea. Binti mdogo anatutuma sisi twende gengeni. Akati ile kumbe ni zoezi la chapu tu, kufanya usafi, kuchukua hiki kikapu, kwenda kuemea hivyo vitu, kurudi, maisha mengine akaendelea. Ila sawa, yes ameamua hivyo. Kwa sababu anaona sisi kama punyenye mapung'ang'a.
Hao wadada wanabanaga sauti wale, sauti ya mwisho. Ukaona bora we, ukaona bora.
Hapa hamna cha ziuka bora we. Ziuka bora we. Baba. Hapa baba saizi mguu kwenda gengeni. Ndani huko kimeumana. Wewe si ulikuwa unaangalia TV pale ukaniambia mwanangu mimi nimechoka utanikuta huko nyuma huko. Na mimi nikasema sawa. Sasa na mimi saizi hapa nikasema ngoja na mimi nimechoka nimfuate ndugu yangu. Nikazima TV. Natoka tu nje pale mlangoni pale. Mfanyakazi amenifuata. Eti oh, mimi na kazi nyingi. Chukua hichi kikapu nenda mkaemee vitu na mwenzako gengeni. Hivyo binti, hivyo una aibu kweli wewe? Mimi kabisa na ndevu zangu zaidi nitoke hapa. Piatu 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 na mwenzangu tukaemee vitu. Wanaume sisi wazima kabisa kweli. Na hichi kitenga hichi. Nyinyi si mmeamua kumfuata dada yenu. Sasa kama mmeamua kumfuata dada yenu, nyinyi mtafanya kazi gani? Hiyo ndo kazi ya kufanya. Basi sawa. Akanipa kikapu nikasema hapa, nikamchukua mzee mwenzangu twende wapi? Gengeni. Kwa hiyo safari gengeni mzee mwenzangu.
Sasa nukuta hapo ubaya uko wapi? Kwa sababu sikiliza nikwambie, kuna namna za kuishi na watu. Sijui umenielewa? Mtu inabidi ujue namna ya kuishi naye, na ndio maana tukaitwa watu. Sasa wewe hapo mielekezo bwana, wewe chukueni chikapu, nendeni gengeni, mimi ninapika, siwezi kutoka hapa, ninakalangiza jikoni huku. Wewe unakuja una mind.
Shoga yangu. Nataka nikupe hii shanga hii hapa. Hii unaiona ya kuvaa shingoni shoga yangu. Unaona mimi nimevaa pia. Haya, shika hii shanga hii.
Maisha maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana.
Alafu hivi hapa ni vikuku. Unavaa miguuni shoga yangu. Si unaona viko viwili? Kimoja unaweza vaa mguu huo, kingine mguu mwingine. Sasa unachotakiwa unavivaa. Yaani hivi ukikuja kwenye group letu unatakiwa umevaa hizi vitu shogangu. Na hizi ndio habari ya mjini. Shika ndio hivi hapa. Nini unachokishangaa hapo?
Hivi unajua mimi sijawahi kutumia hivi vitu. Na sikuwa na ndoto hata ya kutumia. Alafu unajua mimi ni mke wa mtu.
Sasa wewe nani alikwambia mke wa mtu hawezi vaa vikuku?
Sasa je, kama wangezungumza tutoke kila siku tukamsaidia shemeji huko kazi anako kafanya huko, sisi tunajua anafanya kazi gani? Labda baharia wa kunimeli wale. Kwa vitu vingine mbona simple ndugu yangu, point sisi hapo. Si swala la kutoka, sababu huku wanapika chakula na huku sisi tunafuata chakula. Yaani hilo halihitajiki kuleta hasira. Kwa sababu vitu vingine ukianza kuloboka loboka ukivipata wenyewe au itakuwa sio vizuri. Ingekuwa kusema sio jambo la source tungimind. Lakini vitu kama hivi sio vya kumind, sio vya kuweka jealousy. Sijui umenielewa? Alafu haya si mambo ya misosi. Wewe unafikiri kuni misosi? Huku tunako kaenda kwani tunapata fursa za kutembea tembea mazoezi kuliko muda wote tunakaa ndani humo kama wajawazito wanasubiri kujifungua. Tunakutana na futu, tunajua miji huko, tunakutana na watoto wazuri barabarani huko. Tunaenda tukaokota hela, tukaja tukamsaidia dada hapa, tukantoa, tukaenda na bwana wake wakaenda kuishi Australia huko, kuokota hela.
Sasa wewe umeolewa, lakini hizo ndo habari ya mjini shoga yangu. Yaani siku hizi kila mwanamke, mimi mwenyewe nimezitinga ndo hizi hapa. Sasa wewe nini hapo unasema unaogopa mume? Wewe naye acha ushamba na wewe.
Aya, sawa. Lakini vipi kuhusu ile issue?
Ile issue sasa tutaiongelea siku tukikutana kwenye kikundi.
Aya, mimi niende. Nimwahi huyo mume, sija kafika pale asinikute tena.
We na huyo mume wako ndio kimekufanya hadi hapo ukatae kula. Ha!
Ah, nitakula siku nyingine bana.
Hela unaokotaga ukiwa nyumbani. Kwa hiyo acha tutume, sisi tunachokataka kula. Haya ndio maswala ya kina Zemponda kaponda tope pote tope zitapondwaje? Mnielewe? Hilo. Twende.
Ndugu yangu mimi nimkuelewa Kamevunda. Umeongea vizuri. Wewe ndio umenielewesha. Yule shida kunielewesha, shida kuniambia bwana ukienda kwenda huko labda unaweza ukapata labda watoto wazuri na ukapata mke na ukaenda kumtambia kule mzee Amasha kwa ukampelekea. Alishindwa kuniambia hivyo. Ila umenyosha.
Achikei nampenda, achikei nampenda.
Chikeye nampenda.
Watu ayaya kuolewa kurudi nyumbani kutembea.
Wole utarudi nyumbani kutembea.
Twende mwana ukafate masagasaga, tukija hapa tunakula. Wewe kuna watu hawali.
Kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha maisha nabadilisha watu. Kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Bebi wangu wa vijora, amekuwa wa vijora. Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Mebadilika, oh, mebadilika mama we. Ninamsaka mke wangu huyo wa sasa mchukueni. Ninamtaka wandawe huyo wa sasa mchukueni.